Enda kusoma loti namba hapa, unafahamu unabidi nini? Watu ni wengi mno. Kwa hiyo tunaanza sasa. Tunaanza na loti namba 79001 ni Honda. Ni Honda. Honda HR-V, chassis number GH4 100515, iko TPA hapa tulipo. Haya, twende. 1.5 milioni, 1,500,000, 3,000,000, 3,500,000, 3,500,000, 3,500,000, ndio 3,500,000, 3,600,000, 3,600,000, 700,000, 700,000, 4,000,000, 4,000, 4,000, 4,000, 4,000, 4,100,000, 4,100,000, 4,200,000, 4,200,000. Tunaenda kuanza kuuza tena loti nyingine namba 9 DDL 2017 2017 79002 ni Honda Fit, chassis number GD 2 180 86 41, iko TPA. 3,000,000, 3,500,000, 4,000,000, 4,200,000 kule, 4,300,000, 4,300,000, 4,400,000, 4,500,000, 4,500,000, 4,600,000, 4,600,000, 4,600,000, 4,700,000, 4,700,000, 4,800,000, 4,800,000, 4,800,000, 4,900,000, 4,900,000, 5,000,000, 5,000,000, 5,000,000, 5,000,100,000, 5,000,000, 5,000,000, 5,100,000, 5,100,000. Asante.
Mnada unaendelea vizuri na mnada huu leo kwamba tunauza magari ambayo yamekuwa overstayed kwa mujibu wa sheria, yamepitisha muda kukaa hapa bandarini chini ya usimamizi wa TRA. Kwa hiyo tumeamua kuyauza yale ambayo wenyewe tumewapa notice ya siku 30 hawakuja kuyakomboa, kwa hiyo tumeamua kuyauza. Tuna magari 134 ambayo tutayauza hapa leo. Hapa tulipo hapa na kule pia kuna sehemu nyingine inaitwa Copper Yard, pia tutaenda kuuza magari mengine. Jumla 134. Lakini nashukuru kwamba mwitikio wa wananchi ni mkubwa mkubwa sana. Tunategemea magari mengi yatauzwa leo. Na kama hatauzwa tutaendelea kuyauza mengine, tutatangazia tena siku nyingine ya kuuza. Lakini niseme neno lingine pia kwamba tumeona changamoto ambazo tumezipata leo kwa wingi wa watu, tutajipanga vizuri kurekebisha hizi changamoto. Lakini pia tunawathamini wafanyakazi katika nchi. Minada yetu kuanzia mnada unaofuata itakuwa inafanyika mwisho wa wiki, Jumamosi au Jumapili, ili tuweze kuwapa wafanyakazi pia wa maofisini nafasi ya kuja kushiriki kwenye minada hii, badala ya kwamba tunafanya siku za kazi na kuwa kidogo ngumu kwa wafanyakazi wengine kushiriki kwenye minada hii. Labda niwaambie kwamba hapo nyuma minada ilikuwa inafanyikaje? Minada ilikuwa inafanyika kwamba watu wanapewa, wanakuja anakagua magari, alafu baadaye minada inafanyika sehemu tofauti na ambapo kuna magari. Lakini tumeona hiyo ina changamoto zake nyingi tu, tukaamua kusema kwamba lazima mnada ufanyike pale ambapo gari ipo na gari inauzwa, kila mtu anaiona, ili kuwe na uwazi. Kila mtu anaona kwamba gari tunauza ndio hii, na kila mtu anabidi baada ya kuona gari, sio kwamba alikuja mtu akakagua alafu baadaye gari inauzwa yuko kule hawaoni gari. Kwa hiyo ilikuwa na changamoto. Tumeamua kufanya hivyo, lakini pia katika kufanya hilo Tumepata changamoto kwamba watu wamekuwa wengi na eneo ni dogo. Ndio changamoto ambazo nimesema hapo awali kwamba tutazifanyia kazi. Tumeshapata eneo, magari yote ya baada ya muda tutakuwa tunafanya mnada wetu Ubungo. Tumepata yadi kubwa, tutakuwa tunahamisha na kuyapeleka Ubungo ambapo kuna nafasi kubwa, kwa hiyo itaaccommodate watu wengi. Gharama zetu tunaangalia kodi na gharama zingine associated na kodi. Kwa hiyo lazima tuweke bei ambayo tutaweza cover kodi yetu na gharama zingine. Kuna gharama mbalimbali za uuzaji, za kutunza yale magari. Kwa hiyo tunafanya hivi, tunaweka reserve price katika sehemu hiyo. Kwa hiyo sio kwamba ni gharama kubwa, hapana. Na kwa sababu ni mnada wa hadhara, watu wanafanya wana bid kulingana na uwezo wako ndio utanunua gari. Sasa hivi tunauza magari 134 leo. Lakini sio kwamba ni mwisho. Ambao kodi yake kidogo siwezi nikasema ni kiasi gani, kwa sababu katika ile bei ambayo tumeweka najua bei ambayo ipo, lakini bado ni asiri pia, tuwezi kuambia kila mtu. Lakini ndani ya ile bei kuna kodi na kuna gharama za kupanga yale magari na gharama za kuuza magari. Kwa hiyo siwezi nikasema exactly kodi ni kiasi gani kwa sasa. Taratibu za mnada kama alivyotangaziwa na dalali ni kwamba unatakiwa ulipe 25% leo, na ndani ya masaa 48 ulipe 75% iliyobaki. Kama hukulipa hiyo 25% hairudishwi, inakuwa ni mali ya serikali, tayari tumeshaichukua. Ndio taratibu za minada zilivyo. Japokuwa tunaona changamoto sasa, tutakavyoenda kwenye siku za kufanya minada weekend, nadhani tutaongeza muda wa kulipa kwa sababu masaa 48 yataangukia ndani ya siku sio za kazi. Kwa hiyo tutaongeza muda, hilo pia tutaliconsider wakati tunavyoenda kufanya siku za weekend. Tuko hapa tunaangalia hizo changamoto ili tuweze kuboresha minada yetu. Ndio tunaangalia tuweze kuboresha. Haja yetu ni kuboresha minada. Ukienda kwenye TRA, mnada wa TRA ujue kwamba ni mnada wa haki, wa wazi na huru, uweze kununua gari. Badala ya ile ujanja ujanja kwamba TRA nadhani zamani mnasema ujanja ujanja na nini. Hiyo ujanja nadhani hivyo vichaka tunavifyeka na tumeshavifyeka. Sasa hivi tunakuwa na mnada ambao ni wa wazi na nategemea watu wote watakaofika hapa wataridhika, wataona mnada wa wazi. Lakini tunachukua maoni yao jinsi ya kuboresha minada yetu. Naamini minada itakayofuata kuwa ni bora zaidi kuliko huu, kwa sababu changamoto za leo tutazifanyia kazi. Mnada utakuja utakuwa mzuri zaidi.